Mziwanda, ni kama mnadunduliza hivi.
Niambie bosi. Shughuli kaka. Shughuli.
Tabu nini?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu, kitu ambacho ni muhimu sana kwa wana Simba na timu yetu kwa ujumla. Simba ambayo watu wengi wameizoea si Simba hii ambayo ipo msimu huu. Ifikie mahali viongozi watuelewe tu. Sisi, mimi nimesema tutaimba wimbo wa mabadiliko ya kikosi mpaka pale dirisha dogo litakapofunguliwa na kufungwa. Maana yetu ni kubwa sana. Leo hii Simba inaingia kwenye kikosi, inaingia uwanjani ikiwa kwenye lile benchi ukiangalia, yani unatamani yule aliyokuwa ndani ya stoki wala asiumie. Sasa sisi hatujazoea huko. Sisi tunatakiwa anotoka moto anoingia moto. Na viongozi wetu mbona wanaweza? Wewe unafikiri hawawezi? Wanaweza na wanasikia tunachokiongea. Kwa hiyo sisi tunawaomba tu. Tunahitaji mabadiliko ya kikosi. Kuna wachezaji wanatakiwa watupishe Simba full stop.
Kama
Sio busara kuwataja, lakini naamini pia uongozi wanajua, wanaona pia mwenye macho ambaye tazama. Kuna wachezaji wamefikia mwili unataka, akili inataka, mwili hautaki. Sasa Simba kwa sababu sisi tunaitaka nusu fainali, tunautaka ubingwa wa msimu huu, ni lazima tukubali viongozi watufanyie mabadiliko ya kikosi. Wanafanya kwenye wakati gani? Wakati ni huu hapa. Umenielewa? Wakati ni huu ambako dirisha dogo linakwenda kufunguliwa. Kwa hiyo mimi ninachokizungumza, wimbo wangu utakuwa ule ule tu. Tutafanya jamani, waacheni wafanye. Wimbo wangu utakuwa ni ule ule tu wa viongozi watufanyie mabadiliko ya kikosi, wajue kuna wachezaji hawastahili kuwepo Simba kwa kipindi hichi, watupishe sisi tutengeneze Simba. Sisi tunataka tuende mbele. Yaani Simba sasa hivi ikiingia tu ya robo finali it's not story. Umeelewa? Imeingia tu ya makundi sio story kubwa, it's not big story bro. Ni mafanikio sawa, lakini sio story kubwa kwa wanamsimbazi. Simba itakuwa na story kubwa kama Simba itaingia hatua ya nusu finali. Inaingiaje hiyo hatua ya nusu finali? Lazima viongozi wakubali kutufanyia mabadiliko ya kikosi. Lazima wakubali kuwapunguza watu na kuwaingiza watu igizo jipya. Watu wanasema usajili ni kamari. Kwenye swala la usajili ni kamari, kuna kupatia na kukosea.
kwa hali hii iliyokuwepo, unaona ubingwa mkimnyang'anya mtani?
Yeah. Kama tutafanya mabadiliko, basi tunaweza kuchukua ubingwa msimu huu. Kama tutaendelea na kikosi hichi hichi, lakini sidhani kama tutaendelea nacho, kwa sababu naamini mimi viongozi wangu ni wasikivu sana. Wanasikia huu wimbo. Jukumu lao ni moja tu, kuhakikisha wanausikiliza na si kuusikiliza, wana take action, wana Msimbazi wanataka nini. Unajua watu hawaelewi, malipo ya mshabiki ni kuona timu inashinda, ni kuona timu inachukua vikombe. Hayo ndo malipo ya mshabiki. Yaani mshabiki ndo mshahara wake, kuwa na furaha.
Yaani kwa kauli fupi kikosi hichi mnaweza mkatoka kapa tena msimu huu.
Kama tusipofanya mabadiliko yatatukuta ya mwaka jana. Kuna wakati ukweli mchungu ni tiba. Hatuongei, tushatungwa majina mengi sana, mamluki na nini. Anaongea ukweli kwa ajili ya timu ndio mwenye mapenzi ya dhati bro. Sisi hatuangalii Simba ya kushinda leo, tunaiangalia Simba ya mbele ambayo inatakiwa ingia hatua ya nusu finali baadaye. Si umeelewa? Kwani robo finali tumeingia mara ngapi? Sio story kwetu, sio furaha kwetu. Furaha itakuja kama wana Msimbazi wataiona Simba inatimiza malengo yake. Sisi tulipewa kauli mbiu tukaambiwa sisi hatukamatiki, hatuzuiliki. Lakini tunavyoelekea huku tunaenda kuzuilika. Sasa sisi hatutaki tuzuilike. Tunataka kweli hatukamatiki, hatuzuiliki. Cha msingi ni viongozi kufanya mabadiliko ya kikosi. Wakubali kwamba kuna wachezaji ni lazima wawapunguze. Sijui umenielewa? Walete watu wapya. Kaka, sisi tuna hela. Sisi tumesaini bilioni 26. Sisi tumeingia makundi tumeingiza bilioni 4, bilioni 1.4. Sisi tuna hela. Basi watutengee bilioni 2 tu dirisha dogo. Tuleteni watu, tuleteni striker hata wawili. Tuleteni, unamwona Mohamed Hussein? Mohamed Hussein unaweza sometimes ukamlaumu, lakini Mohamed Hussein amechoka. Umenielewa? Atabia ambaye atafutiwe mbadala wake hata mchezaji wa ndani. Umenielewa? Lakini pia tuna shida ya playmaker. Umenielewa? Kwa hiyo inabidi viongozi wakae chini warudi tena mezani. Hili ni ombi na mawazo tu ya kwangu mimi. Umenielewa?
Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Pamoja.